Wajaluo, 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 munatusumbua. Wajaluo wanasumbua. Wajaluo unasumbua. Ukiangalia wale ugaidi wakubwa ni Wajaluo. Hata huyu anakaa mix, huyu chorea anakaa mix Jaluo na Mkikuyu. Anaongea lugha sijui ni Kikuyu, sijui anakaa Mswahili, sijui anakaa Mkamba, sijui ni huyu jamani kaita gani. Lakini ka damu yake kidogo kwa Wajaluo. Kuna damu ya Mjaluo amechukua kidogo. Wajaluo. This is why naongelelea hii maneno. How many people knows this guy called Prince Indah? Ujaluo. This guy amekaa na bibi yake 15 years. Wako na watoto wawili. Mtoto yake wa kwanza ako karibu kuoleka. Ati leo ndio anafanya harusi. Leo ndio anafanya harusi. Amehaya gari zote ya Luo Nyanza. Gari zote. Hata nimeona this guy, huyu MP wa Lang'ata, Jalango, Stephen Odiwuor Jalango. Yaani wamehaya gari zote, maprado zote za Luo Nyanza. Anaenda kufanya harusi na anaenda kufanya harusi na bibi yake, mama yake bado ako na nyumba ya mchanga, nyumba ya udongo, nyumba ya mabati. Kitchen ni mabati. Mkidhani nadanganya, enda pale Google. Enda pale Google Prince Indah's wedding. Utaona leo amefanya leo. Jaluo watakuwa maskini kwa sababu ya hizo ujinga. Hizo ujinga Wajaluo. Ugaidi namba moja, umaskini namba moja, ujeuri namba moja. Hey! Yaani Mjaluo yeye so long as akona TV kubwa kwa ukuta na hana hata kitanda. Wajaluo. Hey! Ya Wajaluo. Hapana, nyinyi Wajaluo hii yenu ni ngumu. Nimeshangaa jamani, mtu anaya gari zote za Luo Nyanza maprados ati anaenda kufanya harusi. What make me worry? Kitu ambayo nimeshangaa sana, nimenishangaza. Huyu bibi amekaa naye 15 years. Mtoto amezaa naye watoto wawili. Msichana mmoja karibu aoleke. Kijana bado ni mdogo. Na amezaa na yeye, sio mtoto amekuja nayo, amezaa na yeye huyu mtoto. Hata kama watu wanajiprepare, surely. Unakaa na msichana 10, 15 years. Alafu mama ya msichana, oh Mari, mama ya msichana ako na nyumba ya mabati. Nyumba ya nini ya mabati. Na udongo. Ujaluo unakuwa maskini, uchawi mingi ndio wameweka mbele. Rudini Sudan bwana. Rudi Sudan bwana. Wajaluo bwana nini mapumbavu kweli. Hizo uora ni ya kazi gani? Unachukua unatumia pesa mingi na unafanya nothing. So ungejenga yule bibi, mama bibi yako kwanza ndio ufanye hiyo harusi. Umeona kuna nimeangalia barabara mara gari zimejaa zimepangana hivi. Yaani uora ni kile ile ujeuri. Jaluo ujinga jeuri wanatusumbua sana. Shit, pumbavu.